Hii ndiyo habari kubwa kwa sasa huko +234 nchini Nigeria. Hawa ni miongoni mwa mashabiki wa marehemu rapa MOHBAD ambao wanamkanya Naira Marley kutoka Nyaga huko Ikorodu nchini Nigeria. Ikorodu ni miongoni mwa miji inayopatikana huko Lagos nchini Nigeria. So wanamkanya Naira Marley kutoka Nyaga huko kwa sababu ya kifo cha MOHBAD. Wao wanaamini kwa kiasi kikubwa Naira Marley amehusika kwenye kifo hicho, taarifa ambazo hazina uthibitisho wowote ule. Tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka huu 2023, rapa maarufu kutokea huko nchini Nigeria, namzungumzia MOHBAD, alifariki dunia na kuzikwa siku ya jana huko Ikorodu, Lagos nchini Nigeria. Kifo chake kimezua sintofahamu nyingi sana. Baadhi ya watu wanahisi pengine kimetokana na juju kutoka kwa Naira Marley, wengine wanahisi hivyo, baadhi ya mashabiki naona hisia zao ziko hivyo, ila taarifa rasmi ni kwamba amefariki kutokana na infections za sikio. Alipata matatizo ya sikio na ndicho kitu ambacho kimepelekea kifo chake. Lakini hapo nyuma ilisemekana kwamba alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya mental health yaliyopelekea mara kadhaa kujaribu kutaka kujiua. Hizo ni taarifa kutoka kwa watu wa karibu kabisa na marehemu MOHBAD. Na baadhi ya mashabiki wanahisi pengine tatizo lake hilo la mental health lilitokana na ugomvi wake yeye pamoja na Naira Marley. Hapo awali MOHBAD alikuwa amesainiwa kwenye record label ya Naira Marley inayoitwa Marlian Records. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2022 na baadaye wakaona waachane. Baadaye ukatokea ugomvi humo ndani, so MOHBAD akatoka kwenye record label ya Naira Marley hiyo Marlian, na ndipo varangati lilipoanzia. Ugomvi mzito kweli kweli ukaibuka, na baadhi ya mashabiki wanahisi pengine ndo chanzo cha MOHBAD kupata hiyo mental health iliyopelekea mara kadhaa kujaribu kujiua. Ila taarifa rasmi za kifo chake inadaiwa kwamba ni kutokana na matatizo ya sikio. Tumeshuhudia wasanii wakubwa kutokea huko nchini Nigeria kama Davido akituma salamu za pole kwa familia ya MOHBAD katikati ya show yake.
Today, as we come on stage and perform for you guys every night, you guys might not know what we artists be going through, but we're human beings too. So it takes a lot for us to come out every night and perform and deliver. And we do that because we love you, you feel me?
Tumeona pia msanii kama Burna Boy akituma salamu za pole kwa wafiwa pamoja na kuonyeshwa kuguswa na kifo hicho na wasanii wengine maarufu kadha wa kadha kutokea huko nchini Nigeria. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.